Warahmatullahi wabarakatuh.
Shuka chini babu, shuka chini kwa ngazi. Shuka kwenye
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shuka tena, shuka tena.
Mmewaona hawa? Hawa mmewaona? Huyu kaja hapa kasema Google inasema hivi. Google ndio nini? Kasema Google inasema Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Google na Mungu wapi na wapi? Google ni Kiingereza. Yesu alikuwa Mwingereza mpaka atumie Google? Sikiliza, tusipotezeane muda hapa. Sisi hapa tutumii Google. Tunataka maneno aliyopewa mitume watuambie. Usinilazimishe, nina dakika 3, subiri kwanza. Akasema hivi, akatoa kitabu hapa, Ulimwengu wa Majini. Aya hajatoa. Ni mtume gani kasema kwenye ulimwengu wa majini? Hajasema. Sisi tunataka mitume wa Mungu wapi wanasema. Sasa nataka sikilizeni swali nalomuuliza, namuuliza A, nitakuja na B. 1:14 Marko. Uje ujibu hapa.
Marko 1:14 inasema, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu,
Moja. Sikilizeni swali. Ehe. Safi. Naam.
akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili.
Ehe. Bas. Yesu anasema tubuni na kuamini Injili. Swali langu ni aya gani kwenye Biblia Yesu kasema tubuni na kuiamini Biblia?
Takbir!
Asante Sheikh Mazinge. Kabla sijakupa mwenyekiti mwenza, nauliza, maana jana ilikuwa kama hatujaelewana hivi. Swali limeeleweka?
Au chati.
Aya, swali limeeleweka eh? Karibu.
Wasiwasi umewashika Waislamu kweli kweli, yani wanataka wasititize kabisa swali. Swali limeeleweka, sisi ni wasomi. Sasa mwalimu wa Kristo, njoo utoe majibu, hata waelewi. Hebu njoo utoe jibu waelewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, elimu inatoka. Sisi kazi yetu ni kufundisha, sio kuvuta. Na ndio maana tunatoa imeandikwa na
Ndikwa.
hatuendiendi kona. Kwa hiyo hata rafiki zetu wanavyosema wamesilimisha watu, wamefanya nini, hatuko katika kusilimisha watu wala kubatiza watu, ila ni mtu aelewe kweli ya nani?
Amen. Ya Mwenyezi Mungu.
Ya Mwenyezi Mungu. Anasema mwalimu kwamba wapi andiko linasema tubuni na kuiamini Biblia? Halo, Yesu amesema, si ndio?
Ye. Ndio.
Tubuni na kuiamini nini?
Injili.
Biblia. Wakati Yesu amesema tubuni na kuiamini nini?
Biblia. Iamini Injili.
Injili. Wao wenyewe majibu wanayo. Halo, kwamba katika Uislamu inasema kwamba Mwenyezi Mungu alishusha vitabu.
Yes.
Halo, na akashusha kwa manabii, akashusha Torati, Zaburi na nini.
Yes. Yes. Na Injili.
Mwalimu 10:94 mtume anaambiwa nini kwanza? 10:94 chap chap, ehe.
10 na ile aya ya 94.
10:94 Qur'an.
10:94 inasema, na kama unayo shaka
Ndio. Ehe. Na kama unayo shaka,
juu ya hayo tuliyokuteremshia,
mtume anaambiwa juu ya hayo tuliyokuteremshia.
basi waulize wanaosoma vitabu kabla yako, Mayahudi na Manasara na Manaswara wa Kristo.
Hey. Kina nani hao? Mayahudi na manani? Manasara ni kina nani? Wakristo. Mtume Anaambiwa kama unayo shaka juu ya haya tulio kutelemshia, basi kaulize wasomao vitabu vya Mwenyezi Mungu kabla yako.
yako.
Ni kina nani hao?
Manasara.
Mayahudi na Manasara wa Kristo. Wakristo wanasoma kitabu gani? Ndugu zangu,
Muongeze na Qur'ani 29:47.
29:47 mwalimu, mpe na hiyo 29:47.
Qur'ani 29:47 inasema, na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani, basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia,
Ehe. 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 Ndio. Nini?
tuliowapa kitabu cha Biblia
Ehe.
Kwenye Qur'an.
wataiamini Qur'ani, na miongoni mwa hawa washirikina wapo watakaoiamini na wazikatai ishara zetu isipokuwa makafiri.
Ehe. Ehe. Unaona haya? Sheikh Mazinge hajayaona mwalimu. Na ndio maana tuko hapa kwa lengo la kufundisha. Sasa ili kuiweka sawa vizuri kabisa, kuiweka sawa kabisa, hebu tuone kwamba kitabu kipi cha kutumainiwa na kuaminiwa ambacho hiki hakina mashaka kabisa, ambacho ukisoma wewe utakuwa na uzima wa milele, na kipi ambacho sio cha kufuatwa. Kwa sababu Qur'ani, Mtume anaambiwa kwamba ili uielewe Qur'ani kasome Biblia ya Manaswala ya Wakristo. Imesomwa hapo haya? Haijasomwa? 10:94 anaambiwa ukasome ukaulize wasomao vitabu vya Mwenyezi Mungu Mayahudi na Sasa Manasala ni kina nani?
Manasara ni Wakristo.
Anaambiwa ili aielewe masafu hii lazima asome Biblia ili imfafanulie kweli. Mwalimu 102 136, uelewe vizuri, darasa eleweni.
2.
Qur'ani inaithibitisha Biblia, ila hakuna sehemu Biblia imetaja neno masafu, kwa sababu Qur'ani imekuja mwishoni wakati Biblia iko pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
2:136, mwalimu, chap chap twende.
Imesema, semeni nyinyi Waislamu, waambiwe Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale walioteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismail na Isaka na Yakob na kizazi chake Yakob na waliopewa Musa na Isa na yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao, wala hatutofautishi baina yao yoyote.
Ehe. Ehe. Safi. Ndio. Ehe. Sawa. Ndio. Sawa. Ndio. Ehe. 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 Sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayatofautishwi yaliyopewa kwa manabii wengine waliopita, ambayo yamekusanywa yakaitwa mkusanyiko wa vitabu Biblia. Barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, babu, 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 kwamba wapi Yesu kasema muiamini Biblia, kumbe imeandikwa kwenye Qur'ani kabisa. Mwenyekiti mwenza, karibu. Asante sana.
Hakuna kupoa hapa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Mazinge, samani, samani. Dakika moja. Najua wewe ukija hapa unahesabiwa dakika 3. Mimi nina muda kidogo. Wakati Sheikh Mazinge anatoka hapa kuuliza swali, niwauliza hawa, mmeelewa swali? Yesu anasema iaminini Injili. Katika Biblia toa andiko. Ni wapi Yesu amesema iaminini Biblia? Sio kwenye kitabu ulichoandika wewe au kwenye gazeti ya Mwanaspoti. Katika Biblia. Pale mwanzo nilisema hivi, mada ya leo wakijichanganya itakuwa sawa sana biashara ya kinyonga. Umeenda bandani umemkuta kinyonga na rangi ya njano, aliyokufanya delivery kinyonga kashabadilika akakuletea mweusi. Ndio hili sasa. Niliwauliza, mmelielewa swali? Wazalamu wanasema msilete kulete kulete mwendo wa sambovu, ndo haya. Wanajitia pambani za mtonga majadafu kuosha kidonda. Mnalielewa swali? Sheikh Mazinge, karibu.
Hivi Yaani nyinyi mwe na akili kunizidi mimi.
Shuka chini. Shuka chini kule babu. Shuka chini. Babu, shuka chini.
Yaani nyinyi mwe na akili kunizidi mimi. Si umeona mwingine akaja hapa, ndio kaja kaharibu kabisa.
Shuka chini babu kule.
Kasema Allah aliwapa Biblia. Sasa nyie Mungu wenu Allah. Hawa jamaa vipi hao? Yaani bado mnaomba lift tu kwa Muhammad. Sasa nyinyi Mungu wenu Allah. Si mmesoma Qur'ani hapa? Wale tuliowapa Biblia. Sasa leo mnamkubali Allah Mungu wenu, sio Yesu.
Takbir.
Si umeona hao walikuwa na matatizo hao. Acheni, hebu subiri, acheni kuomba lifti kwenye Qur'ani. Huwezi kuchukua spare tractor ukafunga kwenye Alfadi yangu. Spare haikai. Nimeuliza hivi, Yesu duniani anasema mtubu nyinyi wa Sabato, muamini Injili. Nyinyi mnatutangazia hapa Biblia ili muwe wa kweli. Ni Yesu wapi kasema tubuni muamini Biblia?
Ndani ya Biblia.
Ndani ya Biblia. Swali rahisi kabisa.
Labda hawakuisikia hii aya, tuirudie tena mwalimu.
Rudia, rudia.
1:14 Marko inasema, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili.
Safi. Safi. Tubuni na kuiamini Injili. Swali nikauliza dogo tu. Ni wapi tena nyinyi mnatuhamisha? Mnawaambia Wasabato watubu na kuiamini Biblia. Yaani nyinyi mnizidimia akili. Impossible. Sasa sikiliza. Bado dakika ngapi wewe? Nataka kumaliza swali langu.
Asinzia.
Umesinzia? Wewe sinzia tu. 10:94.
Inasema, na kama unayo shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia,
Soma. Subiri nyinyi wa Sabato na Waislamu. Aya katoa yeye.
naam,
Na kama
mkiwa na shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia, basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako, Mayahudi na Manasara, yani wa Kristo, huku mbele ya kumaliza, wale waliosilimu.
safi. Silimu. Tukuulize wewe Muislamu.
Kafiri mkubwa.
Wewe ulifanya kusoma hapo, umesema tukuulize wewe Muislamu. Sasa nyinyi mnasema Qur'ani sio kitabu cha mwisho. Mimi nauliza B kule kashindwa 763. Namaliza nauliza swali.
763 Al-Karim inasema muda.
Naam. Anauliza, sinauliza au?
Mwache.
Ni mache.
Mwache tu aje kujibu hiyo hiyo tu kwanza, ajibu tu, usimuongeze msumari wa moto.
Haya. Haya, haya. Haya. Jibu hiyo hiyo sasa. Yesu anasema tubuni na kuiamini Injili.
Biblia.
Wapi andiko Yesu? Sisemei Muhammad wala Allah. Wapi andiko kwenye Biblia Yesu anasema tubuni na kuiamini Biblia?
Patamu hapo.
Karibu.
Sawa. Sawa.
Haina shida. Mwenyekiti mwenza, sogea hapa. Swali umelielewa?
Nimeelewa vizuri kabisa.
Kaulizaje?
Ninaomba nijibu sasa.
Umeulizaje? Kaulizaje Mazinge?
Leta nizungumze watu wasikie. Swali ambalo wameuliza Mazinge. Mimi niseme hivi kwanza, mwenyekiti mwenza. Naomba niseme hivi. Mimi sipo hapa kwa ajili ya kurudia maswali yaliyoulizwa. Nipo hapa kwa ajili ya kumkaribisha mwenyekiti na mwalimu wa upande wa Kristo na kutoa utaratibu ambao tunahitaji kufanya. Sasa swali litajibiwa na mwalimu na atalisema yeye mwenyewe.
Muulize kalielewa?
Kwa hiyo mimi amelielewa, wewe tulia.
Anamuuliza
Sasa kuna watu hapa ni wasomi kabisa. Jambo la ninalotaka tu niwaambie wakati tunapoendelea kutoa maelekezo kama wenye viti, kuna wanachuo hapa wamemshangaa sana Mazinge. Umesema Allah ni Mungu wenu, jambo ambalo ni kwamba tunapozungumzia Allah ni jina la Kiarabu tu. Tungeenda kwenye Kiebrania tungesema pengine tungesema Yehova, Elohim, Yote hayo ndio majina ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukiuliza kwamba ni Mungu wenu, sasa si ni jina tu la Kiarabu. Mwalimu, karibu usafishe mazingira kwenye swali ambalo limeulizwa.
Mic ya kamera hii. Mic ya kamera hii.
Mimi nadhani ni swala la uelewa, na ndio maana tuko hapa kutoa elimu, na sisi kazi yetu ni kufundisha. Hatuko kwenye tambo na majigambo. Kwa hiyo mwenye sikio na afanyaje? Mwenye akili na afanyaje? Achambue wapi pa kuelekea. Lakini mimi na matumaini kwamba maji yako pale. Karibuni ndugu zetu na mwamini Yesu. Hebu twende. Anasema wapi Yesu amesema tubuni na kuiamini Biblia? Si ndio? Wakati amesema tubuni na kuiamini nini?
Injili.
Injili. Hebu tuone kwamba injili ni nini kwanza. Halo?
Yes.
Injili ni nini kwanza? 1:16 Yohana Rumi. Rumi 1:16. Chap chap, twende mwalimu.
Rumi 1 na ile aya 16 inasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu, ni uweza wa Mungu, wa Mungu uletao wokovu, wokovu
Ndio mwalimu, tupe. Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa nani? Ni uweza wa nani? Wa Mwenyezi Mungu uletao nini? Wokovu.
kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza, kwa Myunani pia, kwa
Kwa kila aminie, kwa Myahudi kwanza, kwa Myunani pia. Inatosha. Kwa hiyo kwa maana hiyo inavyosemwa kwamba ni uweza wa Mungu uletao wokovu, maana yake inapotajwa Injili inamtaja nani? Maana yake unapotaja Injili unamtaja Yesu. Halo?
Yes.
Maana yeye ndiye aliyeleta Injili. Injili nini? Kuyahubiria mataifa yote. Akasema 1 28, 19 na 20 Mathayo akasema enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa nini? Wanafunzi. Na Marko 16 anasema mkaihubiri Injili kwa mataifa yote. Sasa hiyo Injili ambayo ni Yesu inatajaje? Yohana 1:1, mwalimu, twende vizuri tu, bila Injili haipo.
Yohana 1:1.
Ehe,
Yohana 1:1 inasema ya kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
tuambie mwalimu. Ehe, ndio, sawa, ndio,
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika.
sawa, ndio. Ehe. Sasa tupe hiyo fafanuzi mwalimu, huyo neno ni nani? Na neno je, yuko nusu nusu au amekamilisha kila kitu? Mwalimu, twende vizuri, ni darasa tu uelewe somo, twende chap chapu.
Neno nasema, neno la Mungu lipo mwanzoni, mwishoni na katika kiini cha uumbaji.
Ehe, ndio neno la Mungu lipo mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu liko mwanzoni na wapi?
Na mwishoni,
Maana yake unavyotaja vitabu vya manabii, unataja Biblia. Leta hiyo Biblia. Neno la Mungu liko mwanzo hadi wapi?
mwanzoni, mwishoni.
Hadi mwishoni. Haleluya!
Amen.
Na hiyo ndio ukweli uliothabiti na haupingiki, kwa sababu unaposema neno Biblia, nani Sheikh Barwani ameiweka wazi, amesema mkaurize Qur'ani hiyo ya Barwani. Halo?
Yes.
Na wamesema kwamba wanayo moja, wakati zipo
Nyingi.
na wanazikataa. Halo?
Yes.
Wanafanyaje?
Wanazikataa.
Wanazikataa. Na amesema kwamba hiyo Biblia ikasomwe, au ni ya kwangu maneno yangu?
Hapana.
Haipo. Kwa hiyo kitabu ambacho una kimetajwa kwa uthibitisho kikimtaja 3:11, yeye ni nani na ni nani na ni nani? 3:11, mwalimu chap chapu.
Kolosai 3 na ile aya ya 11 inasema, Kolosai 3 na ile aya ya 11, hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutotahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika Yote.
Hawayaoni haya. Ehe, tuambie mwalimu. Ehe, ndio, sawa. Ehe, ndio. Ehe, ndio. Ehe, ndio, ndio. Ehe, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukitaka ulione neno la Mungu ambayo ndiyo Biblia, ambalo linajumuisha vitabu vya manabii waliopokea neno la Mungu kuanzia mwanzo kwa Musa mpaka Ufunuo kwa Yohana, unakuta ni Kristo anatajwa na anatembea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa nini hatutambui kwamba Qur'ani ni neno la Mungu? Maliza mwalimu. 46:29 chap chapo. 46:29 chap chap. Twende vizuri tu.
46 na ile aya ya 29.
Ehe. Na 9 chap chap. Ehe.
46 na ile aya ya 29 inasema 46:29 inasema, na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini kuja kwako kusikiliza Qur'ani, basi walipoihudhuria walisema kuambiana, nyamazeni,
Chap chap mwalimu. Maliza maliza. Ehe. Kundi la majini Ehe. Kwamba ehe.
msikilize maneno ya Mwenyezi Mungu.
Ehe.
Na ilipokwisha soma walirudi kwa jamaa zao kuwaonya.
Hayo ni manani?
Majini
Yamesikiliza nini?
Yamesikiliza Qur'ani.
Na majini ni makina nani? Mashetani. Aya, sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani wapendwa, pamoja na kwamba ni raha, lakini usiishie tu kupata raha. Unachopatwa kuchukua ni kuandika maneno yanayosomwa, kayafanyie kazi, uyachunguze. Walimu wetu wamejipanga vizuri kabisa kutuhudumia kama jinsi ambavyo wanafanya. Ubarikiwe sana mwalimu uliyetoka kwa maneno yaliyonyooka. Sasa ni wakati wa kuuliza maswali upande wa Wakristo. Waislamu wameshamaliza kabisa, wamemaliza, wameishiwa. Sasa kwetu tumalizie. Karibu. Tutawapa Kibaigwa, tukienda Kibaigwa kule tutaendelea.